الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, katika darsa ya sira tulizungumzia na kumalizia vita vya Badr, kisha tukaanza kuzungumzia nashat za kijeshi alizozipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud. Na tukataja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba baada ya kushinda vita vya Badr bado walikuwa wakikabiliwa na hatari mpaka ndani ya Madina. Tukataja kuwa Makuraish walikuwa bado wana hasira ya kulipa kisasi kwa yale yaliyowapata katika vita vya Badr, na ndani ya Madina kwa sababu ya izza Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wakazuka waliosilimu kwa dhahir na kuficha ukafiri ndani ya nyoyo zao, wanafiq. Na hii ni hatari pia ilikuwa ikimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kadhalika Mayahudi hawakufurahishwa na nusra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika mabedui waliokuwa pembezoni mwa Madina, kwa sababu shughuli zao za kila siku ilikuwa ni annahb, kunyakua wanaopita na kuwaibia. Kwa hivyo wakaona kusimama kwa serikali ya Kiislamu italazimu serikali ihakikishe amani katika njia wanazopita raia wake. Kwa hivyo kwao ni hatari, kwa sababu biashara zao za kuiba pia zitakuwa zimesimamishwa. Kwa hivyo hawa watu wote wakawa wamekaa kuwapangia kitu gani watafanya kuangusha serikali ya Mtume sallam na masahaba wake. Tukataja tukio la mpango wa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam Umair ibn Wahb al-Jumahi radhiyallahu anhu, kabla ya kusilimu akapanga na Safwan ibn Umayya kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamalizia na tukio la Umair ibn Wahb kufika Madina akishangazwa habari zishamfikia Mtume sallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu bwana amepanga kadha na kadha na kadha na kadha. Mtume sallama akamuuliza, alipokataa kujibu akamwambia, najua umekaa na fulani mahala fulani mkazungumza hili na hili na hili, hivi wewe umepanga kuja kuniua na huwezi kufanya hivyo. Yule bwana akatamka shahada pale pale kuwa haiwezekani, tulikuwa watu wawili peke yetu tukizungumza. Haya hawezi kuyajua Mtume Muhammad sallam isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaahidi kuwa biidhnillahi ta'ala leo tutazungumzia hatari katika hatari zilizokuwa zikiwakabili Waislamu, al-Yahudi. Mayahudi walikuwa makabila mbalimbali ndani ya Madina, Mojawapo katika makabila yaliyokuwa Madina ni Bani Qainuqa. Bani Qainuqa. Tulitangulia kutaja katika darasa zilizopita muahada, mkataba wa amani ulioandikwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi wa Madina. وقد كان صلى الله عليه وسلم حريصا كل الحرص على تنفيذ ما جاء في هذه المعاهدة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hirs sana kutekeleza ahadi aliyoiandika katika ule mkataba baina yeye na wale Mayahudi. وفعلا لم يأت من المسلمين ما يخالف حرفا واحدا من نصوصها. Haikutokea kwa Waislamu kukhalifu hata herufi moja katika mkataba walioandikishiana baina ya Waislamu na Mayahudi. Kwa hivyo Waislamu walisimama katika ile mkataba kama walivyoandikishana. Walakin al-yahud alladhina mala'u tarikhahum bil-ghadri wal-khiyanati nakthi al-uhud, Mayahudi wamejaza tarehe yao khiana. Katika tarehe ya Mayahudi utakuta kuwa kila wanavyokwenda ni khiana na khiana na khiana, na kuvunja ahadi na kutokuwa wa kweli. Na hayo ukiyasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utayaona. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza mengi yanayofungamana na Mayahudi na namna walivyomsumbua mtume wao Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo wakaanza kwa muda mchache tu kufuata ile tabia yao ya zamani. Na ndio hapa tutapata faida. Kuna baadhi ya watu hushangaa Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia Mayahudi waliopita huwa yuwaishiria na hao walioko hai sasa. Akiwazungumzia Mayahudi, fabima naqdihim mithaqahum wa kufrihim biayati llah wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf, na mengineo katika sifa mbovu walizokuwa nazo. Pengine mtu aweza kusema lakini walioua mitume si ni wale babu zao, vipi wabebeshwe hawa sasa dhambi hiyo? Sababu mwenye kuridhia kitendo cha mtu yeye washirikiana naye katika lile kosa alilolifanya yule mtu. Na hawa wanaoishi wako radhi kwa kile kilichofanywa na babu zao. Kwa ushahidi, ukisoma katika tarehe na sira ya Mtume sallam, mwisho tutakuja kuona kuwa katika chanzo cha kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sumu waliomwekea Mayahudi katika kile chakula alichokula. Kwa hivyo Mtume sallama alikufa akiwa ni mtume na shahidi, na wengi katika watu hawajui hivyo kuwa Mtume sallama aliuawa na sumu ya Mayahudi. Kwa hivyo sio kuwa wasingiziwa kitendo cha babu zao, hata wao wanacho, na wakamfanyia Mtume sallama kile ambacho walichokifanya waliokuwa kabla yao. Na kwa wao ilikuwa kuua mitume ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida tu. Mtume fulani uwa tu. Walikuwa wakiua mitume wengi, waliwaua wengi katika mitume wao waliwaua, mpaka mwisho Isa alayhi salatu wassalam walikuwa na mpango wa kumuua, walikuwa wamuue, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, hawakuweza kumuua. Allah subhanahu wa ta'ala alizuia. Wakapata mwingine akafananishwa na Isa alayhi salatu wassalam, wakamsulubu na kumuua. Wengine wasema yule alimsaliti Isa kisha ndio akauawa. Hicho ni kisa cha zungumzwa. Na wengine wasema bali ni katika wanafunzi wake Isa alayhi salatu wassalam aliwauliza, ambaye atakakuwa pamoja na mimi peponi ajitolee kufananishwa na mimi au wawe? Mmoja akajitolea, mimi niko tayari, si msaliti, kwa mimi niko tayari kufananishwa na wewe, ni uwawe lakini niwe na wewe peponi. Hii pia ni riwaya, Allahu a'lam. Lakini wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Kwa hivyo ni tarehe ya Mayahudi kuvunja ahadi. Wa akhadhu fi tariqi ad-dass wal mu'amara wat-tahrish wa itharati al-qalaq wal-ittirab fi sufuf al-muslimin. Ikawa Mayahudi Madina wafuata njia ya vitimbi vya kutaka kuwakosanisha Waislamu wao kwa wao ndani ya Madina, watie wasiwasi kwa watu, watie dhiki, maisha yasiende sawa sawa katika safu za Waislamu. Tuchukulie mfano katika yale waliokuwa wakiyafanya Mayahudi na utizame zile fitna walizokuwa nazo. Qala Ibn Ishaq rahimahullah, مر شاس ابن قيس وكان شيخا يهوديا قد عسى، يعني كبر في السن، عظيم الكفر. Shas ibn Qais alikuwa ni mtu mzima wa Kiyahudi mkongwe. Huyu bwana alikuwa na chuki mbaya sana dhidi ya Waislamu, shadidu ad-dhaghn ala almuslimin, shadidu alhasad lahum, hasidi mkubwa. Hakuna watu mahasidi kama Mayahudi, na hii ni tabia yao. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika kitabu chake, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi. Mahasidi, kwa nini huyu mtume si katika sisi? Kwa nini na kwa nini na kwa nini? Tabia yao. Huyu bwana siku moja akapita ala nafarin min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam min al-Aus wal Khazraj fi majlisin qad jama'ahum yatahaddathuna fi. Akakuta masahaba katika kabila la Aus na Khazraj wamekaa katika mkao mmoja wazungumza kama watu wa moja, ni kana kwamba sio wao waliokuwa na ugomvi kabla ya Uislamu. فغاضه ما رأى من ألفتهم وجماعتهم وصلاح ذات بينهم على الإسلام. Hili jambo likamuudhi sana na kumchukiza kuona angalia hawa wamekaa pamoja kama ndugu moja, wazungumza vizuri, Uislamu umewakusanya na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Hili jambo likawa halimpi raha huyu Myahudi. Baada alladhi kana bainahum min aladawati fi aljahiliya, sijuzi tu wakati wa jahiliya hao watu walikuwa na uadui wakipigana wao kwa wao, vipi leo wamekuwa kitu kimoja? Huyu bwana akachukua kijana, faamara fatan shaban min yahud kana ma'ahu, kijana wa Kiyahudi alikuwa naye, akamwambia nenda, i'mid ilayhim fajlis ma'ahum, nenda pale kakae na wao, kaa pale. Na haya msione alifanywa wakati ule, chukueni ibra mpaka leo hayafanya haya, mpaka leo hayafanya. Nenda pale. Hii mijitu ya maandamano haijui tu, aingia tu kwenye sijui nini internet, tutokeni tutokeni tutokeni, kumbe ajui anayeandika pale yuko nyuma mvaa kikofia cha kogo huko juu, ni Yahudi ankaa pale nyuma kwamba tutokeni saa fulani, twendeni twendeni. Yani watu uchezee, watu wakatoka kwenye miji maandamano wakapendua serikali zao, kisha sasa wajuta kwa yale waliyofanya. Muamara wa kufar ndio wanavyofanya. Bwana kamtuma kijana, nenda pale kakae na wale jamaa. Thumma dhkur yawma bu'ath wama kana fi dhalika al-yawm, taja ile siku ya vita vya Bu'ath ambavyo vilitokea baina ya Aus na Khazraj, na uwasomee mashairi waliokuwa wakiyasoma hawa na hawa katika vile vita. Fafaala fatakallama alqaumu inda dhalika watanaza'u watafakharu, Sahaba pale pale wakajisahau, Aus wakaanza kuzungumza yao na Khazraj wakazungumza yao, wakaanza kila mmoja kujifakhirisha juu ya mwenzake, mpaka wakasimama watu wawili wataka kupigana. Bali wanavyotaja watu wa tarikh, tawathaba rajulani fataqatala, wawili wakaanza kuminyana, Aus na Khazraj. Thumma qala ahaduhuma li sahibihi, mmoja akamwambia mwenzake, in shi'tum radadnaha al'an, mwataka tutarejea leo leo tuanze vile vita vyetu tupigana tujamaliza, leo leo tutarejea tupigane. Hawa upande wa pili kusikia yale maneno wakakasirika, wakasema mau'idukum adh-dhahira, wakati wa dhuhuri kila mtu akachukua silaha yake, twaja hapa tukutane tupigane. Kijana tu amekuja pale akatia yale maneno, ikakaribia kuzuka vita. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari yarhamkallah zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja ilayhim fi man ma'ahu min ashabihi almuhajirin hatta jaahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka upesi upesi akiwa na wenzake katika muhajirin, wakatoka kuelekea katika ile sehemu ambayo kuna khilaf baina Aus na Khazraj. Faqala ya ma'shara almuslimin, Allah Allah, abi da'wa aljahiliya wa ana baina adhhurikum ba'da an hadakum Allah lilislam wa akramakum bih. Enyi Waislamu, Allah Allah, ulinganizi wa kijahilia na mimi bado niko hai baina yenu, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu na Uislamu, leo nyinyi mwarudi mwataka kupigana wenyewe kwa wenyewe. وقطع به عنكم أمر الجاهلية واستنقذكم به من الكفر وألف بين قلوبكم. Baada ya neema ya Uislamu Allah amekata mizizi ya jahiliya kwenu nyinyi na kuwaokoa kutokamana na ukafiri, akazikusanya nyoyo zenu mkawa kitu kimoja. Tena mwafanya hivi. Fa'arafa alqaumu annaha naz'atun min ash-shaytan, wakafahamu kuwa ni shetani amewachochea. Wakaidun min aduwihim, ni vitimbi vya adui yao. Aus na Khazraj wakalia katika ile sehemu, waanaqa ar-rijal min al-Aus wal Khazraj ba'dhum ba'dha, wakakumbatiana ile khilaf ikaisha. Thumma ansarafu ma'a rasulillahi sallam sami'ina muti'in qad atfa Allahu anhum kaida aduwillahi Shas ibn Qais. Katoka wakaondoka na Mtume sallam, wakamsikiliza na kumtii Allah, akaondoa ile fitna ambayo walikuwa waizue. Huu ni mfano wa yale ambao Mayahudi walikuwa wakijaribu kuyafanya Madina, tahrishat walizokuwa wakizifanya baina ya Waislamu katika mji wa Madina, kutaka kuleta visiki na vizuizi dhidi ya da'wa ya Uislamu. Na walikuwa wakieneza propaganda mbalimbali baina ya Waislamu, yu'minuna wajha an-nahar thumma yakfuruna akhira, mwanzo wa mchana waamini, ikifika jioni wakufuru, wasema tulikuwa tufikiria yeye yule mtume, kumbe siye, kisha watoka kwenye Uislamu. Sale wawatie watu shaka shaka, lakini asubuhi hao wanaamini. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Kwa hivyo ni vitimbi walikuwa wamevipanga, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya haswa kuizungumza hii fitna walikuwa wataka kuifanya Mayahudi, eti waamini asubuhi kisha ikifika jioni wakufuru, ili kuwatia watu shaka. Jamaa wana vitimbi hao, wana vitimbi vikubwa vile ambavyo wewe hujawahi kufikiria. Allahu musta'an. Yani havisemeki, hujui uvizungumze kwa namna gani, na havikuisha wakati ule, mpaka leo viendelea tu, mpaka leo waendelea na mambo yao, wala hawatasimama kabisa. Walikuwa pia wakiwatia dhiki Wale wanaofanya biashara na wao katika Waislamu. Ikiwa mtu amesilimu na ana mali kwa Mayahudi, yakulunahu bilbatil wayamtani'una an adaihi, waila kwa batil hawampi, kila siku njoo kesho, bwana pesa umwacha dini yako wewe, ulikuwa ukitudai ulivyokuwa na dini ya babu yako, lakini sasa fuata dini hii, sisi hatukulipi bwana. Dini lako lilikuwa kwetu ulivyokuwa dini ya babako, lakini ulivyoiacha dini ya babako, sabauta falaysa laka alaina min sabili, hauna kitu hapa kwetu. Na wao wakiwa wadai sasa, wakiwa wao ndo wadai, humtia dhiki yule mtu kwa sababu mfanya nini? Amesilimu. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Na haya mambo walikuwa wakiyafanya hata kabla ya vita vya Badr, pamoja na kuwa kuna mikataba baina ya wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. والرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه يصبرون على كل ذلك حرصا على رشدهم وعلى بسط الأمن والسلام في المنطقة. Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wana subra kabisa, waona hivi vitimbi wanavyofanya, lakini wasubiri, pengine labda Allah aweza kuongoza. Pia kusiwe na faudha ndani ya Madina, kuwe na amani. Yani afadhali nusu shari kuliko shari kamili. Achana nao tu, fasfah anhum waqul salam. Lakinnahum lamma ra'aw أن الله قد نصر المؤمنين نصرا مؤزرا في ميدان بدر، وأنهم قد صارت لهم عزة وشوكة وهيبة في قلوب الأقاصي والأداني. Walipoona Mayahudi baada ya vita vya Badr kuwa waumini Allah amewanusuru nusra kubwa sana katika vita vya Badr, na wakapata izza, ikawa watu wawaogopa Waislamu baada ya vita vya Badr, wakazidi kuwa na chuki, wakawa waonyesha wazi wazi ule uadui wao dhidi ya Waislamu. Wajaharu bilbaghi wal adha, ikawa udhia wao waufanya wazi wazi bila kujali. Wakana a'dhamuhum hiqdan wa akbaruhum sharran Ka'b ibn al-Ashraf. Huyo Ka'b ibn al-Ashraf shetani kubwa, huyu tutakuja kumzungumzia kando. Yeye aliuawa kando kama vile Abu Jahal, vita vya Badr tulimzungumzia yeye kando peke yake, na huwa na kisa chake cha kuuawa kando na hii shari yake anawafanyia Waislamu. Kwa hivyo kulikuwa na hili pote la huyu Ka'b bin Ashraf, na kulikuwa na Yahud Bani Qainuqa ambao ndio tumewataja, kanu yaskununa dakhil al-Madina fi hayyin bismihim. Ama bwana walikuwa wakiishi katika mtaa wa Madina ambao waitwa kwa jina lao Hai Bani Qainuqa, wako pale ndani. Wakanu sagha, na walikuwa wakitengeza hizi vitu vya dhahabu, vya nani? Sonara wale wanatengeza cheni zile za dhahabu, pete, nini, vitu kama hivyo. Wahaddadin, na pia walikuwa watu wa jua kali. Haddad ni yule mfua chuma yule, Kiingereza wamuita blacksmith, sio? Naam, adil na mambo ya chuma chuma. Wasunna adh-dhuruf wal awani, tengeza vitu aina mbalimbali na vyombo vya nyumbani. Yani ni watu ambao ilikuwa ndio kazi zao hizi. Kwa hivyo ikiwa kazi zao itakuwa ni hizi, qad tawaffarat likulli rajulin minhum alat alhurub. Kwa hivyo walikuwa wakimiliki silaha, kwa sababu waweza kutengeza mapanga nini wakitengeza. Kwa hivyo wakawa wamiliki silaha. Wakana adadu almuqatilina fihim 700, na walikuwa na watu 700 ambao ni mashujaa waweza kupigana. Wakanu ashja' yahud almadina, na hawa ndio walikuwa na afadhali katika ushujaa. Tutaona ushujaa wao ndani ya Madina. Katika Mayahudi wao ndio walikuwa wakionekana ni mashujaa, Banu Qainuqa. Na hawa ndio wa kwanza waliovunja ahadi baina ya wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu waliposhinda katika vita vya Badr, hawa wakazidi kuwa na chuki, wakawa wazidi kutia fitna baina ya Waislamu.
Na pia yataaradhuna bisukhriya, kuwa wakifanyia istizaa Waislamu wakipita masokoni na nini, yani ni kama wawachokora na kuwatangazia nini vita, mpaka kufikia kuwafanyia istizaa wanawake wa Kiislamu na kuwachokoza. وعندما تفاقم أمرهم واشتد بغيهم جمعهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jamaa walivyozidi Mtume صلى الله عليه وسلم akawaita, فوعظهم ودعاهم إلى الرشد والهدى, akawapa mawaidha, akawaita katika kufuata uongofu. Wahadharahum maghabbata albaghi waludwan, akawatahadharisha kutokana na yale wanaoyafanya ya uadui, mwisho wake si mzuri. Walakinnahum izdadu fi sharrihim, wakazidi. Bali kuna jawabu walitoa. Rawa Abu Daud wa ghayruhu عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا يوم بدر، Mtume sallam alipowashinda maQuraish katika vita vya Badr, وقدم المدينة، ingia Madina, جمع اليهود في سوق بني قينقاع, akawakusanya mayahudi wote katika soko la Banu Qainuqa. Kuna mkutano nataka kuwaona. Faqala ya ma'shara yahud, enyi mayahudi, aslimu qabla an yusibakum mithlu ma asaba quraishan, na wausia msilimu kabla hayajawapata nyinyi yaliwapata maQuraish. Sikiliza jawabu la mayahudi. Qalu ya Muhammad la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraish kanu aghmaran la ya'rifuna alqital. Usighurike na nafsi yako wewe, umepiga vijitu vya Kiquraishi havijui vita, bado ndio waanza kuona vita. Innaka law qataltana la'arafta anna nahnu an-nas, hebu jaribu utupige sisi vita, utajua kama sisi ndio watu, sisi ndio wenyewe katika vitu hivi, yani mambo yetu vita. Kwa hivyo usijaribu. Wa annaka lam talqa mithlana, utajua hujawahi kukutana na watu kama sisi. فأنزل الله تعالى، الله كترمش آية قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Waambie mtashindwa kisha mtafufuliwa nyote mkusanywe ndani ya moto wa Jahannam, makazi mabaya yaliyoje huko. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, hamna nyinyi ibra na mazingatio katika makundi mawili yaliyokutana siku ya Badr. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun, pote ambalo lilikuwa lapigana katika njia ya Allah ambaye ni Mtume sallam na masahaba wake, na la pili lilikuwa la makafiri. Yarawnahum mithlaihim ra'y al-ain, masahaba walikuwa wakiwaona Maqureish wako mara mbili ya idadi yao kwa macho yao, lakini ukweli wa mambo kwa mara ngapi? Tatu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaonyesha wachache. Wallahu yuayidu binasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Kana ma'na ma ajaba bihi Banu Qainuqa' huwa al-i'lan as-safir 'an al-harb, na hili jawabu ilikuwa ni kutangaza wazi vita dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin kadhama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghaydahu wa sabara al-muslimun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuia hasira zake, akazuia hasira zake, na Waislamu wakasubiri. Hakuna taish, hakuna vichwa mbaya, watu wataka kwenda tu, twendeni twendeni. Enda wapi baba? Kila kitu kina wakati wake. Kwani hapa Mtume sallam alivyojibia ile swali kwa hawezi kumshika yule jibu akamkata kichwa. Taratibu tu, itafika wakati wake mzuri kabisa. Fanyeni subra. Na Waislamu wakasikia lile jawabu wakasubiri tu. Wazdada alyahud min Bani Qainuqa juraatan, wakazidi kuwa na jur'a na ujasiri dhidi ya Waislamu, wakawa waendeleza kutia dhiki baina ya watu wa Madina. Lakini ukweli wa mambo walikuwa wajifungia wenyewe milango ya kuishi Madina. Rawa Ibn Hisham عن أبي عون أن امرأة من العرب قدمت بجلب لها فباعته في سوق بني قينقاع. Tulitaja kwa Banu Qainuqa walikuwa wakifanya kazi za dhahabu. Akaja mwanamke akafanya biashara ya kuuza pale kwenye moja katika lile duka lao, akauza kila alichokuja nacho. Wajalasat ila sa'igh, akakaa kando pale pale dukani. Faja'alu yuridunaha ala kashfi wajhiha faabat, kawa mlazimisha atoe, amejifunika uso, akakataa yule mwanamke. فعمد الصائغ إلى طرف ثوبها فعقده إلى ظهرها وهي غافلة. Yule muuzaji dhahabu pale sonara akavuta nguo yake kwa chini bila yeye kujua, akaifunga hivi. Falamma qamat inkashafat sawataha, iliposimama ile nguo ikashuka. Fadhahiku biha, wakaanza kucheka, wana raha kile kitendo chokifanya. Fasahat, ile mama akapiga fujo. Fawathaba rajulun min almuslimina ala as-sa'ighi faqatalahu. Mmoja katika Waislamu alikuwa pale karibu, akasikia ule ukelele, akamrukia yule mwenye duka, kamuua hapo hapo kwa hichi kitendo hiki alichokifanya, akammaliza yule Myahudi. Mayahudi kuona hivyo wakamshangilia yule Muislamu, wakamuua. Maana yake nini? Tushavunja mikataba yetu, hakuna tena amani baina yetu. Faqataluhu. Fastasrakha ahlu almuslimin ala alyahud fawaqa'a ash-sharru bainahum wa baina bani Qainuqa. Wale watu wa yule Muislamu waliouawa wakaanza kupiga fujo, yani wawaita Waislamu wasaidie dhidi ya Mayahudi, na hapo ndiyo balaa ikaanza. Alhisar thumma at-taslim thumma al-jala. Wahinaidhin, hapa ilipotokea mambo, ile subra ya Mtume sallama juu ya Mayahudi ikawa pale ndio imefikia kikomo chake. Tosha, hapa mlipofikia tosha, nyinyi hamfai tena kukaa hapa, ni hatari nyinyi kukaa ndani ya Madina. Fastakhlafa ala almadinati Aba Lubabata ibn Abd al-Mundhir wa a'ta liwa almuslimina Hamza ibn Abd al-Muttalib. Atwendeni, tulikuwa wasema hakuna kama wao. Hamza shika bendera, nifuateni, twendeni. Wasara bijunudi llahi ila Bani Qainuqa, kaenda mpaka kwao. Wacha nyinyi kuja hivi, sisi twaja sisi. Si nyinyi mlisema nyinyi mmeshinda Makuraishi, sasa sisi twaja, mtafanya nini? Walamma raau tahassanu fi husunihim, ando mashujaa walivyomuona, walikuwa na ngome wao, wamezungusha ukuta katika ule mtaa wao, wakafunga milango, wakaingia ndani. Mashujaa wakubwa hao wakajifungia na milango. Fahasaruhum ashadda alhisar, Mtume sallama akaweka ulinzi mkali, hakuna wa kutoka wala wa kuingia, wakazungukwa, hakuna mtu aweza kutoka nje wala kile ulichonacho chakula mle ndani ukikimaliza we wafa, hautoki huku nje, ama mjisalimishe. Na hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nusu ya Shawwal, mwaka wa pili baada ya Hijra. Wadama alhisar 15 layla ila hilali Dhulqa'da, siku 15 mpaka kuandama mwezi wa Dhulqa'da. Jamaa wamezungukwa, watu wako pale pale hawaondoki, tuwasubiri mashujaa watoke. Sio mashujaa watoke, subutu. Kama alitoka Yahudi hatoki. Waqadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'b, Allah akatia hofu katika nyoyo zao, na akitia hofu Allah katika nyoyo za makafiri ndio kwisha. Sababu ndio katika yale ambayo Mtume salama amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakupewa mtume yote mwingine. Kuwa mwezi kabla hajavamia, Allah hutia hofu katika nyoyo za wale kufara. Fanazalu ala hukmi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi bwana tushasarenda, tuko tayari utakavyoamua ya Rasulullah, sisi mali zetu hizi, wanawake hawa, watoto hawa. Sasa amrisha wataka tufanyeje? Na hapa ndio wakasimama mwenzao Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Akacheza dauri yake ya kinafiki kubwa sana katika sehemu kama hii. Faalaha ala rasulillah sallama an yasdura anhum afwan, ya Rasulullah, wasamehe hawa, kabla ya Uislamu tulikuwa na ahadi na wao, tukiishi nao vizuri. Akawa amemshikilia sana Mtume sallam, war rasul yu'rid anhu, Mtume sallam hamtizami, kila akija hivi hamtizami. Faadkhala yadahu fi jaybi dir'ihi, akatia mkono wake katika kola ile ya dir'i ya Mtume sallam, lazima uwaachilie bwana, lazima uwasamee mshikabu. Faqala lahu rasul sallama arsilni, niwache, hebu niwache wewe. Waghadiba hatta ra'u dhalika fi wajhi, Mtume sallama akakasirika kwa hiki kitendo alichokifanya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mpaka wakaona katika uso wake masahaba Mtume sallam amekasirika. Thumma qala wayhak arsilni, ole wako, hebu niwache bwana. Jamaa ngangana tu, munafiq awatetea wenzake, lakini adhihirisha kuwa yeye ni Muislamu. Walakin almunafiq madha ala israrihi, amekakamaa yule mnafiq, ana lazima wawachwe. وعامل رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا المنافق الذي لم يكن مضى على إظهار إسلامه إلا نحو شهر واحد، عامله بالمراعاة فوهبهم له. Alikuwa ameanza kusilimu na mwezi tu hivi. Mtume sallam akataka kuamilia naye kwa uzuri, akamwambia haya, watukue wote, nishakuatia, sitaki kuwaona hapa Madina, shawacha. Ama mali zao, panga zao, mikuki, kila kitu wawache hapa hapa, ni ghanima Waislamu watagawanya. Wakachukuliwa wao, wakaondolewa, wakapelekwa Sham. Kule Sham hawakukaa muda mrefu, wengi wao waliangamia, walikufa kufa wengi sana. Kwa hivyo hili ni kundi la kwanza la Mayahudi ambalo liliondolewa Madina, Banu Qainuqa. Bado lakini kuna Mayahudi ndani ya Madina, na wale waliobakia pia wakawa na vitimbi wafanyia Waislamu. Na hapa ndio kukazuka Ghazwatu Sawiq. Sawiq ni nyunga zile, unga wa ngano unaitwa sawiq. Kulitokea tukio, Safwan ibn Umayya na Mayahudi na wanafiq walikuwa na mipango ya kuvamia Madina. Wanafiq wawatengezea njia Madina, Mayahudi watawapokelea pale wavamie dhidi ya nani? Ya Mtume sallam na masahaba. Na Abu Sufyan alikuwa yuwafikiria yeye kutoka vita vya Badr kitu gani atafanya mpaka awe atalipa kisasi haraka iwezekanavyo yale yaliyopita katika vita vya Badr, ili heshima ya Makureish irudi tena pale pale ilipokuwa. وكان قد نذر ألا يمس رأسه ماء من جنابة حتى يغزو محمدا. Sufyan alikuwa kabla ya kusilimu ameweka nadhiri, kichwa changu hakigusi maji kutokamana na janaba mpaka nimpige vita Mtume Muhammad sallam. Alinuka huyo, alikaa muda kweli kweli, haogi kabisa mpaka niende kule kisha nirudi. Na hawa mabwana walikuwa na naz'a jahiliya, kuwa akisema neno harudi nyuma, kuwa mimi nishasema siogi mpaka nimpige vita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja fi mi'ati rakib liyaburra yaminahu, ili ile amini yake na nadhiri yake itekeleze, akatoka na kikosi cha watu 200 waelekea wapi? Madina. Na huyu bwana kwa hofu aliyokuwa nayo alipokaribia Madina hakuwa na jur'a ya kuvamia Madina mchana. So mchana kupeupe hivi uonekana tu atamalizwa. Akasimama akajipanga vizuri kabla ya kuingia Madina. Usiku ulipoingia ndio akaingia. Usiku ule mustakhfiyan tahta janahi adh-dhalam, kwenye kiza akaingia usiku usiku.
Faata Huyay ibn Akhtab, na huyu ni baba yake Safiya radhiyallahu anha, Safiya bint Huyay ibn Akhtab, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika manake yeye alipotekwa alisilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Safiya radhiyallahu anha, lakini alikuwa ni katika Mayahudi. Huyu babake katika wakubwa wa Mayahudi. Fastaftaha babahu Abu Sufyan akataka Huyay ibn Akhtab amfungulie, faaba. Bwana akaona amfungue nani nyinyi mwanzo, siku siku moja tu. Jamaa akaogopa kuwafungulia, wakhafa. Fansarafa ila Salam ibn Mishkam, majina ya Kiyahudi mpaka leo yako Mishkam. Kaenda kwa nyumba ya huyu bwana Abu Sufyan, Sayyid Bani Nadhir, walikuwa ni bwana mkubwa anaheshimika katika Bani Nadhir. طيب فاستأذن عليه فأذن فقراء وسقاه الخمر. Kaja akamwalika vizuri, akampa pombe anwe, wakastarehe kule kwake. Wabatana lahu min khabari nnas, akamfichulia habari za Madina na watu wamejipanga vipi Madina na kila kitu. Thumma kharaja Abu Sufyan, Sufyan akatoka usiku ule ule, hata ata ashabahu, kaja mpaka kwa wale wenzake, akamwambia twendeni tukavamie. Kuvamia kwao, wakaenda kuvamia shamba la mitende, wakakatakata mitende, wakachoma ile mitende kule. Kisha wakampata Muislamu mmoja Ansari na mwenzake walikuwa wakilima kule shamba maskini, wakawaua. Ndio vita hivyo, wakawaua watu wawili, kisha wakageuka wakaanza kukimbia. Habari zikamfikia Mtume sallam, balagha Rasul sallam al-khabar fasara ali mutaradati Abi Sufyan wa ashabi. Mtume sallam hapo hapo, yalla, watu wakatoka kwenda kumfuata Abu Sufyan na wenzake. Walakinnahum farru bibalighi surha, jamaa walikimbia kule. Yeye alikuwa anataka kuoga tu, afanye vituko vyake, arudi kule aseme nishavamia ili aoge, maanake anjikataza kuoga. Sasa yeye anaua watu wawili, arudi atakwenda kuoga. Sasa jamaa wakaanza kukimbia. Watarahu sawiqan kathiran min azwadihim yatakhaffafuna bihi, walikuwa wambeba nyunga nyingi, walikuwa sijui hata kupika chapati kule, muhimu wambeba nyunga za ngano nyingi sana. Ikawa sasa mbalaa, zile nyunga ni nzito, jamaa wakazibwaga bwaga bwaga bwana, wakabwaga ule unga kule wote, wakakimbia ili wawe hafifu katika kukimbia. Jamaa wakakimbia, fatamakkanu min al-infilat, wakaweza kuponyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika sehemu, kaona hawa hawapati tena, wakarudi zao. Wahamala almuslimuna ma tarahu alkuffar min sawiqihim, na pia unga wao utafaa kule Madina. Jamaa pia wakaubeba ule unga wakarudi nao, na ndio kaitwa Ghazwat as-Sawiq, sababu jamaa waliacha nyunga zao nyuma wakakimbia. Na hili ilikuwa ni katika mwezi wa Dhulhijja mwaka wa pili baada ya vita vya Badr kwa miezi miwili. Ni miezi miwili Abu Sufyan alikuwa hajaoga kabla ya kusilimu. Sasa ilikuwa kuna haja dogo, hebu twendeni pale tukajifanye tumpigana, ili tukirudi sitakuwa nishatimiza nadhiri yangu kuwa nilifika Madina na jeshi langu karudi. Jamaa wakarudi zao. Na pia katika vita hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwacha amiri akitoka, akamwacha Abu Lubaba ibn Abd al-Mundhir radhiyallahu anhu arda. Ningemalizia tukio lingine alafu ndio kesho tukija tuzungumzie qatl Ka'b ibn al-Ashraf, lakini naona wakati umesonga sana. Inshallah taala Ghazwat Dhi Amra tutakuja kuizungumzia kesho biidhnillah taala, kisha tuzungumzie namna gani kulipangwa mikakati ya kumuua Ka'b ibn al-Ashraf al-Yahudi ambaye alikuwa na vitimbi vingi sana dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Tutaona ule ushujaa masahaba waliofanya mpaka kummaliza yule bwana. Na hii kila tukisonga mbele tukaribia kuzungumzia Ghazwat Uhud. Haya ni yale matukio yaliyotokea pale katikati baina Badr na Uhud. Lakini inshallah taala tutaenda na yale matukio yaliyobakia, kisha tuingie Allah akituwezesha katika mwezi huu huu tuzungumzie pia vita Vya Uhud na yale yaliyojiri katika vita hivi. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.